Zanzibar. Serikali ya Zanzibar imesema kuwa hivi sasa hakuna mgonjwa hata mmoja wa Uviko 19, lakini haiwezi kusema ugonjwa huo umeisha visiwani hapo, kwani huja na kupotea. Hayo yameelezwa na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi wakati wa mahojiano yake na waandishi wa habari Ikulu Zanzibar, ambapo pamoja na mambo mengine alizungumzia kuanza kutumika kwa teknolojia mpya ya kupima Uviko 19 kwa muda mfupi kwa kutumia simu. Aidha, ameongeza kwa sasa maambukizi yapo chini. Kipimo cha ugonjwa ni kuangalia wagonjwa waliopo hospitali. Kwa sasa hakuna hata mmoja aliyelazwa, hivyo Zanzibar iko salama. Dar es Salaam. Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro ameitaka jamii kuacha kujihusisha na vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto pamoja na kuacha na kuachana na mila potofu zinazosababisha madhara kwenye jamii. IGP Sirro amesema hayo wakati akipokea msaada wa pikipiki 10 zilizotolewa na shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu duniani UNFPA kwa ajili ya ofisi za dawati la jinsia na watoto katika mikoa ya Mara, Tarime, Rorya, Kigoma na makao makuu ya polisi. Wakati huo huo, IGP Sirro amesema vitendo vya ukeketaji, ubakaji na udhalilishaji vinavyofanywa kwa watoto wadogo, huku baadhi ya watu wakifanya vitendo hivyo kwa imani za kishirikina.
Jambo kubwa ambalo naweza kusema ni kwamba tuwache swala la mila potofu, tuwache swala la unyanyasaji wa kijinsia. Unyanyasaji wa kijinsia ni pia hata kwa wanaume pia. Nilikuwa nataka nizungumzie kwamba mheshimiwa amezungumzia kwa ajili ya wanawake na watoto, lakini wababa na watoto wa kiume nao wananyanyaswa. Ni jambo la msingi sana tuache hizo mila potofu, kwa sababu ukilifanya ujue kwamba mwisho wa siku unafanya kosa. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana na niahidi tu kwamba hizi pikipiki tutazitumia vizuri, Kamishna Musa, tutazitumia vizuri kuhakikisha kwamba tunapeleka elimu kwa watu wetu waelewe kwamba haya ni makosa kama makosa mengine.
Brussels. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu ameeleza mambo mbalimbali ambayo amezungumza na Rais Samia Suluhu Hassan walipokutana Brussels, Ubelgiji. Akieleza mambo aliyoyazungumza na Rais Samia, Lissu amesema amemweleza rais kuhusu kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, pamoja na kuwa Chadema hawana wabunge bungeni, hivyo waliopo bungeni sio wanachama wao. Lissu aliomba kuonana na rais akakubaliwa, na wawili hao wamefanya mazungumzo kwa saa moja, ambapo Rais Samia yuko Ubelgiji kwa ziara ya kikazi na Lissu anaishi nchini humo.
Kuna wabunge kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wale wanaodaiwa kuwa ni wabunge wa Chadema tulishawafukuza kwenye chama, tulishatoa taarifa bungeni. Kwa sababu hiyo na kwa mujibu wa katiba yetu, mtu ambaye si mwanachama wa chama cha siasa hastahili kukaa bungeni kulipwa fedha za umma kama mbunge wakati hana sifa za kuwa mbunge. Ni swala tofauti kabisa. Kwa sasa sio wanachama wa Chadema.
Rukwa. Naibu Waziri wa Kilimo Anthony Mavunde amewahakikishia wakulima wote nchini kwamba serikali itaendelea kuwalinda na kuchukua hatua stahiki dhidi ya wafanyabiashara walanguzi. Naibu Waziri Mavunde amesema hayo kwa nyakati tofauti wakati akijibu malalamiko ya wakulima juu ya walanguzi wa mazao katika wilaya za Sumbawanga, Kalambo na Nkasi. Aidha, Mavunde amesema wakulima wanatumia nguvu, rasilimali na muda wao mwingi kufanya uzalishaji kwa malengo ya kujiinua kiuchumi na kupunguza umasikini. Hivyo serikali kamwe haitaruhusu mtu yeyote kuwafanya wakulima kama mgongo wa kujipatia mapato. Tanga. Halmashauri ya jiji la Tanga imesema kuwa wapo katika mpango wa kuwatawanya vijana katika mitaa mbalimbali ya kata za halmashauri hiyo. Lengo ni kuwabaini wachafuzi wa mazingira katika jiji hilo. Hayo yamesemwa na mstahiki meya wa halmashauri ya jiji la Tanga Abdurrahman Shiloow wakati akizungumza na Wasafi Habari na kueleza lengo hasa ni kutokana na Disemba mwaka jana halmashauri hiyo ilitangazwa kuwa ni jiji kinara kwa usafi wa mazingira kati ya majiji 6 nchini.
Aidha, ameongeza kuwa endapo utakutwa umetupa takataka sehemu ambayo hairuhusiwi utatozwa faini ya shilingi 5,000 kwa mtu wa kawaida na kwa taasisi ya makampuni ni shilingi 50,000. Mbeya. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera amewataka vijana mkoani Mbeya kuachana na tamaa ya kuharakia maisha mazuri, badala yake kuwa wazalendo wanapokuwa katika nafasi za uongozi. Homera ameyasema hayo wakati akifungua kikao kazi cha kutoa taarifa na tathmini ya utekelezaji wa mradi wa Inua Vijana unaotekelezwa mkoani Mbeya kwa mwamvuli wa Feed the Future Tanzania, ambao hadi sasa umenufaisha vijana zaidi ya 14,000. Kwa upande wao, vijana walionufaika na mradi huo wa Inua Vijana mkoani Mbeya wameushukuru mradi huo kwa kuwakomboa katika sekta ya uchumi. Pwani. Mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakar Kunenge amesema ni wajibu wa serikali kuweka mpango bora wa ardhi na kupanga mji ili kutenganisha maeneo ya makazi ya watu na viwanda. Kunenge amesema kupanga maeneo yote ya mji ni ili kubainisha maeneo ya viwanda na makazi ya watu itasaidia kwa kiasi kikubwa kuzikwepa athari ambazo zinajitokeza kwa kuchanganya makazi ya watu na viwanda na kuwekeza kuwavutia wawekezaji. Kwa upande wa mkurugenzi wa halmashauri ya Kibaha, Mhandisi Mshamu Munde amesema tayari wametenga bilioni 1.58 kwa ajili ya utambuzi wa maeneo ya viwanja na hadi sasa wameshakamilisha upimaji katika maeneo mbalimbali wilayani Kibaha. Unaendelea kusikiliza habari kutoka Wasafi FM na sasa ni habari za kimataifa. Paris. Rais Xi Jinping wa China na mwenzake wa Ufaransa Emmanuel Macron wamekubaliana kuimarisha ushirikiano kati ya nchi zao na pia kuimarisha uhusiano kati ya China na Umoja wa Ulaya. Kwenye mazungumzo yao yaliyofanyika kwa njia ya simu, Rais Macron ametoa salamu za mwaka mpya wa jadi na kuipongeza China kwa kuendesha vizuri michezo ya Olimpiki ya majira ya baridi ya Beijing. Rais Jinping pia amesisitiza kuwa mawasiliano ya mara kwa mara ya Rais Macron yanahitajika na kudumisha biashara kati ya pande hizo mbili. Brasilia. Takriban watu 100 wamefariki dunia kutokana na maporomoko ya ardhi yaliyoambatana na mafuriko katika mji wa Petropolis nchini Brazil. Jeshi nchini humo limeandika kupitia ukurasa wake wa Twitter kuwa timu ya uokoaji inaendelea kufukua tope na mpaka sasa watu 24 wameokolewa wakiwa hai na kuthibitisha vifo 94. Gavana wa Rio de Janeiro Claudio Castro amewaambia waandishi wa habari kuwa hali katika eneo hilo ambalo ni kivutio maarufu cha watalii ni mbaya. Na hatimaye Nairobi, Kenya imekusanya shilingi bilioni 98.6 kutoka soko la ndani kupitia dhamana za taifa zilizotolewa mwezi huu kuunga mkono bajeti. Mkurugenzi wa masoko ya kifedha ya benki ya Apex ya Kenya Bwana David Luusa amesema dhamana zenye thamani ya dola milioni 660 za Kimarekani zimerekodi usajili wa asilimia 176, ikiwa ni ongezeko la hamasa ya wawekezaji wa ndani na nje. Aidha, Bwana Luusa amesema Benki Kuu ilitoa dhamana za serikali Januari 28 na kuvutia zabuni zenye thamani ya dola bilioni 1.16 za Kimarekani kufuatia kupungua kwa mapato ya kodi na ushuru kulikotokana na janga la Uviko 19. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM. Kwa taarifa nyingine ya habari jiunge nasi saa 12 kamili jioni. Mimi naitwa Ahmed Abdallah, nikutakie mchana mwema.